Ovyo ovyo kwa sababu ya kukosa madawa, kwa sababu waliowekwa hapa hawajawajibika. Kukosa kuwajibika imesababisha watu wetu wanateseka. Na hii mambo ya kusema wanarifaa wagonjwa, hata wengine madaktari wengine wako hapa wana hospitali zao, wanawatuma wagonjwa kuenda kwa hospitali zao ili wapate pesa.
Mhm.
Imekuwa ni kama mahali pa watu kufanyia biashara kwa miili ya watu, ambapo mtu akigonjeka, kuna wale ambao ni wazima ambao wamesomea kazi hiyo, badala ya kujukumika na kuwajibika kutibu watu ambao ni wana udhaifu wa mwili, wanachukulia matatizo yao kuwa ni faida. Kwa hivyo mimi nataka kutoa wito kwa Madam Kilea na Menge ambaye alipewa nafasi hiyo kama CEC wa Health, na pia Bwana Barasa, Engineer Barasa, kwamba wasimame mara moja na waondoe hiyo mess.
Mhm. Mhm.
Otherwise tutaanza pia kuwembe uliomnyoa tanguli utawanyoa.
Mhm.
Wembe ule ule uliomuondoa tanguli hapo utawanyoa na wataondoka, kwa sababu hiyo inamaanisha nini?
Mhm.
Enda hapo mpaka leo. Mtu anakuja siku mbili tatu, anatakana kuenda kwa awekwe kwa oxygen, hajawekwa. Anatakana aende afanyiwe operation, hajafanyiwa. Mtu anatakana pengine awe hata kurefer tu mtu kutoka hapa kwenda Eldoret ni taabu. Hata ambulance zinalipiwa. Imagine mgonjwa yuko mahututi anaambiwa alipe pesa ya mafuta ya ambulance. Sasa ni shilingi 2,000 all over. Na ni biashara tu. Kama ambulance imewekwa, mtu pengine ako mahututi, ameanguka na gari kwa barabara, ana pikipiki, saa ngapi atapata shilingi 2,000? Kuna shida upande wa afya, kuna shida.
Mhm.
Na wakati huo gavana tulipoanza kuongea, tunashukuru aliingilia kati na akaona shida na akasema angechakua mtu ambaye angesikia mateta ya watu, angeona taabu ya watu. Nasikia CEC wa health sasa amefungua milango, Madam Kilea anataka kuwa women rep. Sasa ukienda kwa ofisi yake anafungua tu milango, karibisha watu yaende pesa wapi, wanakunywa soda na kucheka, anataka kuwa women rep. Amesahau kilichomweka hapo. Ajue hapo si kotini, alikuwa mawakili. Hapo si court, atanyolewa. Hey.
Mhm. Akisema atanyolewa, mimi niangazie hapa bodaboda wote kutokea maeneo ya Tulwet wako ndani ya mjengo wanakifuatilia. Evangelist Wanyonyi wa Molema ako ndani, anasema toboa yote, anakuita wewe ni msemaji wa wale wanyonge. Masi natembea Masi natembea, huyu yaniambia anatokea maeneo gani? St Peters Kapomboi Catholic Church anasema Kefa Were amenena yaliyo kweli, hakuna maendeleo katika kaunti yetu, viongozi wanajifaidi wenyewe, nasi wanyonge tunaendelea kuumia tu, wanazidi kupata tabu kama wenyeji wa kaunti ya Trans Nzoia. Sawa, SMS nyingine hapa nzito hii ambayo inashuka hapa. Ananiambia vipi? Polytechnics ECD sema soko na hospitali ya kaunti ya Trans Nzoia, anaomba changamoto zishughulikiwe, la sivyo. Anasema vipi? Hey, hey. Kidogo pale Maclean wa Cheraa, lile neno ambalo umetumia pale linanitoka. Anasema kwamba wanasiasa labda wajue ni kipindi chao cha mwisho. Asante sana Maclean kutoka maeneo ya Cherangani. Lile neno ambalo umetumia pale kidogo limenitoka, labda ukaweza kulirejelea, alafu utakuwa tunaangalia hayo mambo yanakuwa ni vipi. John, naitwa Moses kutokea Zea, ningependa kuuliza mwanaharakati Kefa Were, barabara ya kutoka maili 8 hadi Kapkoini ya mbunge ama ni MCA ili achunguze mambo na basari. Sisi watu wa Zea tumebaguliwa sana. Anasema wao watu wa Zea wabaguliwa sana, watu wamsemua liavo kwa MCA huko hakuna vetting, watu wanapewa tu. Ndio kauli yake ambayo anaiachia pale.
Ni kweli.
Kabla ya kuweza kuzamia hizo, kuna mambo mazito sana ambayo yanaendelea katika maeneo tofauti tofauti, Kefa, na hivi sasa ningependa tuweze kuangazia masuala ya tenda, kuweza kupatianwa kwa tenda katika maeneo tofauti tofauti, kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti.
Ndio. Yes. Ndugu mtangazaji, Bunge letu ya taifa la Kenya liweka sheria jinsi ya kupeana tenda, na wakapeana sheria kama mwongozo wa kaunti zote kufuata unapopeana tenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile chamba ambalo iko Trans Nzoia hapa, unashangaa kwamba tenda zinapeanwa kwa room ambayo inaweza kusema kwamba mtu mmoja tu ambaye anadetermine nani anapewa tenda ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia.
Mhm. Mhm.
Ni kama tendering committee ya Trans Nzoia haina mamlaka yoyote ni nani atapewa tenda. Kwa sababu inawezekanaje nyumba moja watu 10 wanapewa tenda safari moja? Tuna majina na kampani ambazo zinapewa tenda na ni watu wa familia.
Mhm.
Wanapewa tenda kila mahali, wanapewa tenda. Hospitali wale wanaleta maziwa ni kina nani? Wale wanaleta vyakula ni kina nani? Wale wanachenga hapa kwa hii kaunti ni kina nani? Tenda hizi zinapeana kwa uchuaji na kwa ukabila, not kwa ukabila, kwa kupendeleo na pia kwa kufata ukoo fulani. Kwa sababu hiyo niseme hiyo, vijana wangapi wa kaunti ya Trans Nzoia waliopewa tenda?
Kina mama ni wangapi waliopewa tenda wa kaunti hii na group hizo ziko wapi? Na wakati wanapeana tenda, mbona wasidisplay majina ya watu ya company hizo ziliopewa tenda wasiwasi? Zinawekwa kuwa siri, kwa sababu wanaofaidika ni wa jamaa ya watu fulani wanaojulikana, hasa jamaa wa gavana ambaye yeye anatawala. Hata ma MCA wengine wamechukua tenda na ile parcel ambayo unasikia hapa kuwa ni mali ya binafsi. Hii mambo ambayo tunaelekea nayo upande huu, unaangalia hata walemavu wa kaunti ya Trans Nzoia wapewi tenda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu utaratibu unaotumiwa hawataki competitive exercise whereby kila mtu anahusika na waweze kuona wape the best company ifanye kazi. Wanapea watu ambao mwisho wanapewa nini? Wanapewa kickbacks kwamba mimi nimekupea tenda utanipa kitu fulani mwisho. Hii ni mambo ambayo inaendelea, na wacha niwaambie hivi kwamba wao ambao wako mamlaka leo na wanisikie popote walipo, ama wafuasi wao waambie kwamba siku inakuja watajibu mambo haya, kwa sababu hii tenda ndio imeleta ugonjwa huu wote. Wewe ukipewa tenda na umepewa kwamba umesema kwa muda wa miaka 2 nitamaliza kazi, then umemaliza miaka 5, mbona yule aliyekupea tenda asikunyang'anye hiyo tenda? Kama wewe ulipewa tenda kwamba utasupply vitu hivi baada ya miezi 6 na umeenda miaka 2.5 hujasupply, kwa nini usichukuliwe hatua? Yule mtu aliyepewa kujenga stadium akalipa 183 million ya kujenga stadium, pesa zikapepwa tu na kwenda nazo kwa paper bag, mpaka leo hakujenga. Mbona hajashtakiwa? Kwa sababu wanaopeana tenda ni jamaa moja na ni watu wale wale wale. Ukiita DCI wa kutoka Nairobi ama EACC, wanajikamba wanasema EACC wameweka mifuko yao. Tumeandika barua kulalamika kwa EACC about mambo ya tenda ya Trans Nzoia. Tumejua kuna watu wawili hapa ambao ni maafisa wa usalama ambao wanakaa kwa ofisi ya gavana, ambao ndugu yao ni wa NIS Nairobi. Yeye ndiye anakaa kwa ofisi hiyo, dada yake anafanya kwa EACC. Wao ndio wanacover hii aibu yote hapa, kwamba tukilalamika wanapeleka pesa Nairobi. Mimi naona kwamba kiwango ambayo imefikia petition yetu, tumeambia Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa heshima kubwa, sisi Trans Nzoia sasa hakuna mahali utaelekea. Sasa ni kama ng'ombe imekamuliwa, maziwa imeisha, sasa inatoa damu na pato wanaifinyilia itoe maziwa. Hii maana bali ufisadi wote umelala ni mambo ya tenda. Kamati ya tenda, chairman wa tendering committee Trans Nzoia ni nani? Kamati yake ni iko wapi? Wanakaanga mara ngapi kwa mwaka ama kwa wiki? Na wanafanyia kazi yao wapi? Na notice board yao iko wapi? Wanatangazaje tenda? Hii haiwezi, uwezi ndugu mtangazaji, huwezi kuyapata haya kwa sababu wale wale waliokula ile ya kwanza ndio wangali pale pale. Sasa hakuna haki tutapata.
Inakuwa ndivyo msikilizaji, tutakuwa tunagusia swala la mwisho hapa, alafu nitakuwa naachia nambari ya kwangu kuweza kusemezana nasi tukiwa na takriban dakika kama 8 hivi ya kuweza kuzungumza mjengoni. Kefa Were, kidogo kando na masuala ya kaunti ya Trans Nzoia na masuala mengine, tuangazie swala la kitaifa.
Ndio.
Makadirio yako ya bajeti ambayo itakuwa inasomwa hiyo kesho na inaaminika kwamba itakuwa ni almost ama about 3.2 trillion Kenyan shillings. Unatarajia vipi wakati bajeti itakuwa inasomwa hiyo kesho?
Asante ndugu mtangazaji. Before ni move, naona napata ujumbe kutoka kwa maafisa fulani ambao pia wana shida kutoka upande wa roads, ambao wengine wao ni katena, wengine wao ni madereva hapa roads hapa Kitale, ambayo engineer Wasike ndio mkubwa wao, kwamba wao SRC imesema kwamba walipwe madriver wote walipwe shilingi 33,000. Badala ya kulipa 33,000 wanalipwa shilingi 10,000, na wakilalamika wanafutwa na kufukuzwa kazi. Kate anatakana alipwe 17,000, analipwa shilingi 7,000. Hakuna kuongea. Mpishi ambaye anawapikia chai hapo na ile cleaner ndakana walipwe 11,000, wanalipwa 4,000. Jambo la aibu kabisa, jambo la kutamausha, jambo la kusikitisha. Kitendo ambacho Yuda alifanyia Yesu ndio hawa watu wanafanyiwa hapo. Nakwambia siku inakuja mtajibu kula leo na kufaidika na wanyonge wanalala njaa wakilia. Mungu yuko mbinguni anawaangalia, nanyi mtajuta siku moja. Tuende kwa upande wa bajeti. Bajeti hii tayari nchi ya Kenya tumepepa mzigo mkubwa sana. Na waziri Bwana Rotich natarajia siku ya kesho kusoma bajeti. Mimi kwa maoni yangu tayari tumefinyika, wanyonge wananyonywa, wamefinyika. Sioni kwamba itakuwa ni jambo nzuri kwamba hawa watu tena watuwekee mzigo mwingine wa kutuongezea bajeti ya kesho. Dalili iko kubwa kwamba wataongeza vitu, dalili iko kubwa. Kwa sababu ya hiyo dalili iweko, unaona kwamba tayari wameanzisha noti mpya ya pesa Ambayo Uganda imesema kwamba haihitaji, imesimamisha pesa zote za Kenya, hazifanyi kazi Uganda saa hii kwa sababu ya confusion. Tanzania imesimamisha. Sasa huenda nchi zingine zinaendelea kwa mtindo huo huo.